Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wadaa bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana iftah lana futuhal arifin wanshur alayna rahmataka ya rabbal alamin wahdina ila alhaqqi wa ila as-siratil mustaqim. Wa qul jaa alhaqqu wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuqa. Ndugu zangu Waislamu, kwa taufiki ya Allah mtukufu tunazungumzia leo kuhusiana na tuhma wanaolengewa Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhiyya, nao ni tuhma ya kutukana masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Tuhma hii tumezoea kuisikia kwa ndugu zetu wa kisalafi, nayo ni tuhma hewa wameijenga katika tasawura zao ambazo zinawapelekea kuwazulia uongo na uzushi Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhiyya. Na lau kwamba tuhuma hii ni kweli, basi mashekhe wa madhehebu ya Ibadhi wangalisikika wakitukana masahaba, na maduati wa madhehebu ya Ibadhi vile vile wangalikuwa wanasikika wakitukana masahaba, na talabatul ilmi wanaojishughulisha na masuala ya elimu wangalisikika vile vile wakitukana masahaba, na vitabu ambavyo maibadhi wenyewe wanasomeshana dini baina yao na vinatumika kuisomesha dini katika vyuo vyao vingalikuwa na milango ndani yake maalumu ya kutukana masahaba, na hayo yote hayapatikani wala hayapo katika jamii. Humsikii shekhe wa kiibadhi akitukana sahaba, wala daia katika maduati wa kiibadhi akitukana sahaba, wala talibu ilmin, mwenye kutafuta elimu katika madhehebu ya ibadhi akitukana masahaba, wala usikii katika hutuba zao maudhui ya kutukana masahaba, wala katika darsa zao misikitini wanapotoa maudhui za kutukana masahaba. Kwa maana hiyo, huu ni uzushi, na Allah mtukufu kwenye kitabu chake anawataka Waislamu hakikishe na sio kukubali tuhuma hewa kama hizi. Allah mtukufu ametuambia kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Enyi mlioamini, akikujieni fasiki na habari ihakikisheni, msije mkawapata watu kwa ujinga, kisha mkawa ni wenye majuto kwa mtakayoyafanya. Kwa maana hiyo, hawa masalafi madai yao haya inapaswa kuhakikishwa katika jamii. Je, maibadhi wanatokana na masahaba? Je, mashekhe wa kiibadhi wanatokana na masahaba? Taban husikii wala hayapo. Na maudhui ya ibadhi, maudhui ya masahaba kiuhakika huikutii katika darsa za maibadhi, labda kwa njia ya kujibu shubha hewa kama hizi zinapoletwa katika safu za maibadhi. Na hapa sisi tunaye mmoja katika walenga tuhuma hizi wenye kupandikiza chuki katika jamii dhidi ya Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhiyya, na kuleteni maelezo yake mniasikilize hapa ili tupate jawabu ya kumjibu biidhnihi taala. Tumsikilize ndugu zangu Waislamu. Huyu hapa kama tunavyomuona, tumsikilize anasemaje.
Walam yasluku maslaka alkhawariji, Ahlu sunna vile vile hawakupita njia ya makhawariji. Makhawariji vile ni kumkufurisha Uthman na Ali, kuwapinga maswahaba baadhi. Makhawariji walimpinga Ali na Uthman. Mashia wakawainua maswahaba, wakainua baadhi yao, wakamuinua Ali zaidi.
Wakasema alikuwa pasha kuwa mtume mpaka mwisho huko mnayofahamu. Kwa hiyo Ahlu Sunna hatukupita kwa mawarawafidhi wala kwenye kwa makhawariji. Vile vile maibadhi walimdharau Ali. Maibadhi, kundi la kiibadhi la Waarabu wa Omani, walimdharau Ali, wakasema Ali hakuwa na uzoefu wa kuwa kiongozi, ndio maana alitawala mwisho. Nilimsikia muibadhi kwa masikio yangu nasema Ali hakuwa na uzoefu, anamtukana swahaba. Kumsema vibaya swahaba ni uovu katika hii dini. Kwa itikadi ya maibadhi kwamba Ali hakuwa mtu mwenye uzoefu wa kuongoza umma, ndio maana alibakizwa nyuma. Hii si itikadi ya Ahlusunna. Ahlusunna wal Jamaa tuna itikadi kama maswahaba walivyopangika katika uongozi ilikuwa ndio sawa, ndio sahihi, ndio hivyo, ndio itikadi yetu sisi ya maibadhi ituhusu. Akasema hapa mtunga kitabu rahimahullah, bal ahlu sunnati wal jamaati yatawallawna jamia ashabi rasulillah. Ahlu sunna wal jamaa wanawapenda maswahaba wote wa mtume bila kubagua, wayuqiruna bi anna ba'dahum afdalu min ba'd. Vile vile itikadi yetu sisi ahlu sunna tunaamini kama maswahaba kuna wabora zaidi ya wengine, wanazidiana ubora kama gisi mitume wanazidiana ubora. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, au mitume tumewafadhilisha baadhi yao zaidi ya wengine. Kwa ahlu sunna tunawapenda maswahaba wote na tunawaheshimu, ila tunaamini kwamba wanazidiana ubora, hawako sawa katika ubora, lakini wote tunawaheshimu na tunawapenda. Wayuminuna bidhalika, ahlu sunna wanaamini kwamba maswahaba hawalingani katika juhudi zao, katika jitihada zao, lakini wote wanastahili kuheshimiwa na kupendwa. Anasema kafadli Abi Bakrin radhiyallahu anhu ala sairi al-umma. Sisi ahlu sunna tunaamini kwamba Abu Bakri ni kiumbe bora baada ya mitume. Ya mashia yatuhusu, wakitaka mtukane, wafanye wanavyotaka, wamwite kafiri, watajijua wao. Sisi ni ahlu sunna wal jamaa, tunapata Qur'an na Sunna kupitia fahamu maswahaba. Kwa hiyo tunaamini kufuatana itikadi yetu tuliyopata kwenye hadithi za Rasulullah, kupata ndani ya Qur'an kwamba Abu Bakr ni kiumbe bora katika ummati Muhammad wote baada ya mitume, yeye ndio anafuata. Tunaamini hayo. Sasa hatuyafichi, tunayatangaza, ndio imani yetu kumwona Abu Bakr kama ni bora wa viumbe wote baada ya mitume. Akasema vile vile wayalihi fil afdaliyati al-Faruq Umar ibn al-Khattab. Tunaamini vile Umar ni wa pili katika ubora katika umma wa Muhammad. Sisi ahlu sunna ndio imani yetu, tunaitangaza hivyo, tumetoa ndani ya sunna kwamba Umar ni wa pili katika ubora. Kwa hiyo maswahaba wanazidiana ubora. Vile vile anakuja wayalihima Uthman ibn Affan thumma Ali ibn Abi Talib. Hivyo ndio tunaamini sisi ahlu sunna kwamba hawa maswahaba wanne hakadha yakunu tartibuhum fil afdaliya katartibihim fil khilafa, ubora wao ni hivi kama vile walivyokuwa makhalifa Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, jinsi walifuatana na ubora wao ni hivyo. Umar, Abu Bakar ndio mbora wa kwanza, afu Umar, afu Uthman, afu Ali. Wal khulafa al-arba'a afdalu sahaba. Sasa hao makhalifa wanne ndio maswahaba bora, na wengine ni maswahaba, na Abu Hurairah ni sahaba, na Uthman na Abdurrahman ibn Auf ni sahaba, wote lakini wanazidiana ubora, ila sisi tunawapenda wote bila kuwachokonoa kama vile maibadhi walimchokonoa Ali, Mashia wanamchokonoa Abu Bakar na Umar na Uthman na wanamchokonoa Aisha radhiallahu anha na wengine masahaba. Sasa lakini sisi makhawarij wakamuona kama Ali ni kafiri, wakamuona kama Uthmani anastahili kuuawa. Sisi hatuendi huko. Hii ni itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo Ahlus Sunna lazima wajipambanue, wajitie mbali na watu wazushi. Ni jambo Burundi halijaeleweka atamayuzu. Wewe ni sunni, usiwe na rafiki Shia, usiwe na rafiki muibadhi, usiwe na rafiki khariji. Kama wewe ni sunni wa hakika, wewe umeelewa dini yako na manhaji yako, kaa mbali na urafiki wa kiibadhi. Hata akupe nini, achana na vitu vyake, fata njia iliyonyooka. Hii ndiyo manhaji ya Ahli Sunna wal Jamaa ambayo hailokopi kulaumiwa, Haiogopi. Ukitaka utukane, kama umenipa kazi, ukitaka unifukuze kazi yako, lakini kama wewe ni muibadhi, sitaki ubosi wangu. Wewe ni muibadhi unamtukana swahaba. Kama wewe ni mshia, wewe ni mshia kafiri, sitaki kuwa karibu yako. Wewe ni mkhariji katika makhawariji ambao unatukana viongozi, wewe ni mtu muovu, utakuwa jamaa yangu. Ndio hivyo. Lakini hii fahamu Burundi haijadhibiti, sababu wengi wanaogopa maisha, imamu anaogopa maisha, muadhini anaogopa maisha, watu wanaogopa kukatwa kafaranga kao. Kwa hiyo hofu imeingia, wanaridhia kudhalilika na kumkaribisha mtu wa bid'a. Hayo mambo katika dini ya Kiislamu ya Ahli Sunna wal Jamaa hakuna kumnyambilia mtu wa bid'a ambaye yeye rafiki zake ni watu wa bid'a, ambao yeye anatukana watu wa Ahli Sunna wal Jamaa. Haamini kama maswahaba ni viumbe bora, haamini kama Ali ni kiumbe bora, haamini kama Abubakar ni khalifa wa haki, haamini hayo. Wewe unampayambia unataka nini? Unataka udhalili? Anasema alitunga kitabu. Sababu ambazo zimetufanya sisi tupende maswahaba ni zipi? Tataja kwa ufupi, sababu hataki kurepeza hapa muda.
Naam, ndugu zangu Waislamu, nafikiri tumemsikia. Jawabu yetu ya kwanza ni kwamba sisi Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhiyya tunawapenda masahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla, na tunaitakidi kwamba masahaba kiujumla ndio wabora katika umma huu, na itikadi yetu hii haimaanishi kwamba masahaba mmoja mmoja ni maasum, la, wako miongoni mwao ambao walikosea na wako miongoni mwao walifanya makosa na wakatiwa adabu za kisheria. Na haya aliyozungumza huyu ni utashi tu, hayana uhakika wote katika Qur'ani tukufu wala sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala kwa mujibu wa wanavyuoni wake kama tutakavyobainisha hapa biidhnillahi taala. Ni utashi kaja nao mbele, lengo lake kubwa ni kupandikiza chuki katika jamii na kusababisha uhasama baina ya Waislamu. Taban, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwajua Waarabu wa Omani na akawasifu kama ilivyo katika Sahihi Muslim, kama tunavyoona hadithi hapa mbele yetu, Sahihi Muslim hadithi nambari 2544, hadithi ya Abu Barzah al-Aslami radhiyallahu anhu alisema, ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan ila hayyin min ahya'i al-arabi fasabbuhu wa darabuhu. Mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake alimpeleka mmoja katika masahaba zake katika kijiji miongoni mwa vijiji vya Waarabu. Basi Waarabu wale wakamtukana sahaba yule na wakampiga. Akenda kwa mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, fa akhbarahu, akamweleza habari ile. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hapo akasema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, lau anna ahla umana ataita ma sabuka wala darabuka, lau kwamba wewe uliwaendea watu wa Omani, uliwaendea Waarabu wa Omani, uliwaendea wa Omani, basi wasingali kutukana wala wasingali kupiga. Hivi ndivyo alivyowajua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Waarabu wa Omani kwamba si watu wa kutukana tukana wala si watu wa fujo, na ndivyo walivyoishi na ndivyo wanavyoishi na ndivyo ambavyo watakavyoishi. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kuhusiana na sifa za Muislamu wa kweli pale aliposema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wengine na shari za ulimi wake na shari za mkono wake. Kwa maana hiyo, huyu mzungumzaji alikuja kuzungumza haya, huyu si Muislamu wa kweli. Lau kwamba yeye ni Muislamu wa kweli huyu, basi wangalisalimika Waislamu wengine na shari za ulimi wake na shari za mkono wake. Angalisifika kwa sifa ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawasifu watu wa Omani, lau anna ahla umana ataita ma sabuka wala dharabuka, lau kwamba ni Waomani uliwaendea wewe, basi wasingali kutukana wala wasingali kupiga. Ndugu zangu Waislamu, Waomani hawatukani masahaba.
Humsikii shekhe yoyote katika mashekhe wa kiibadhi katoka anatukana masahaba, wala humsikii daia katika maduati wa kiibadhi anatoka na kutukana masahaba, wala humpati talibu ilmin, mwenye kutafuta elimu katika wanafunzi wa kiibadhi anatoka na kutukana masahaba, wala huyapati katika vitabu ambavyo maibadhi wenyewe wanasomeshana dini baina yao ndani yake milango ya kutukana masahaba. Hukutii kabisa. Hutuba zao za Ijumaa, nendeni mkasikilize hutuba za Ijumaa, na wanakuja masuni alhamdulillah katika misikiti ya ibadhi wanasikiliza, wanaswali. Waulizeni, je, waliwahipo kusikia hutuba ndani yake kuna matusi ya kumtukana sahaba? Sawa, hakuna. Wewe mtu hujaishi nao maibadhi wala hujasoma vitabu vyao, vipi unakuja kuwa hukumu kwa ujinga wako wa kuwajua watu hawa? Ndugu zangu Waislamu, hizi hapa sifa za watu wa Omani. Na Waomani walikubali Uislamu mapema sana. Wakati Waarabu wengine kama Makureishi wanapigana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wanafikia kuandikiana suluhu baina yao ya kusimamisha vita kwa muda fulani, tayari Uislamu unaingia katika Omani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawapelekea wafalme wa Omani katika zama zake barua, wakapata sharafu ya barua ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyoiona hapa mbele, ndugu zangu Waislamu, barua ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii hapa nakuleteni barua yenyewe kama ilivyokuja, imehifadhika vizuri mwandishi wake mpaka leo. Barua hii hapa. Hii barua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopelekea wafalme wa Omani wa zama zake inaanza kusema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah Mungu wa rehema, Mungu wa kurehemu. Min Muhammadin rasulillahi, kutoka kwa Muhammad mjumbe wa Allah, ila Jaifar wa Abdi ibn Julanda, kwenda kwa Jaifar na Abdi watoto wawili wa Julanda. Wa salamun ala man ittabaa alhuda, na amani iwe kwa mwenye kufuata uongofu. Amma baada ya hayo, fa inni ad'ukuma bidiayati lislami, hakika mimi nakuiteni katika dini ya Uislamu. Aslima taslama, silimuni ili musalimike. Fa inni rasulullahi ila nnasi kafa, hakika mimi ni mjumbe wa Allah kwa watu wote. Liundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirina, ili niwaonye wale waliokuwa hai na hukumu ya kuadhibiwa ipite kwa makafiri. Wa innakuma, na hakika nyinyi wawili, in aqrartuma bilislami, iwapo mutaukubali Uislamu, wallaitukuma, ninakuacheni katika madaraka yenu. Wa in abaituma, na kama mutakataa nyinyi, fa inna mulkakuma zailun, hakika ufalme wenu utaondoka. Wa khaili tahullu bisahatikum, na farasi wangu, jeshi langu litaingia katika ardhi yenu. Watadhharu nubuwati ala mulkikuma, na ufalme wangu utadhihiri katika mamlaka yenu. Kisha na muhuri wa mtume wetu Muhammad sallam upo katika barua hii. Haya yalitokezea kabla ufunguzi wa Makka, baada ya suluhu ya Hudaybiyah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapelekea watawala barua. Miongoni mwa watawala waliopata barua yake ni watawala wa Omani. Walikuwa na mamlaka kamili, walikuwa na serikali yao kamili, wana wafalme, wana hukumu. Kwa hivyo wakapata barua sharafu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hawakufanya kiburi kama walivyofanya wengine. Walikubali Uislamu na Uislamu kwa ndio dini rasmi ya Omani. Viongozi wa kisiasa na raia wote kwa ujumla wakaingia katika dini ya Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki yuko radhi na watu wa Omani. Walikamatana na masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha makhalifa waongofu. Ilipofikia habari za fitna za masahaba kupigana wao kwa wao katika kipindi cha khalifa watatu Uthman bin Affan, waliokwenda kumpiga vita Uthman bin Affan, waliokwenda kumpindua Uthman bin Affan hawakutokea Omani, walitokea Misri.
Wengine wakatokea Iraqi, lakini Omani hawakutokea Omani kabisa. Na kuleteni habari ya Waomani katika kipindi hicho cha fitna. Haya maelezo yapo katika kitabu cha Kamusi Sharia Alhawi Turuq Alwasia cha Al-Imam Jumayl Saadi rahimahullahu ta'ala radhi anhu, juzuu ya 7 ukurasa wa 345 kwa chapa mpya. Kwa chapa ya zamani maneno hayo utayapata katika juzuu ya 7 hiyo hiyo, lakini ukurasa ni 311. Anasema wa ahlu Umana, na Waomani, fi dhalika alwaqti, katika zama hizo, fi ma'zalin an haulai alfitan, walikuwa wako mbali na fitna hizi. Anazungumzia fitna gani? Fitna ya kuuliwa Uthman bin Affan, fitna ya vita vya Jamal, fitna ya vita vya Siffin, fitna ya vita vya Naharawani na mizozo iliyotokezea katika matokeo haya iliyotokezea. Waomani walikuwa mbali nayo kabisa kabisa, hawajaingia wala hayapo kwao. Yaabuduna Allah ta'ala, wao walikuwa wanamwabudu Allah mtukufu, bima akhadhuhu min alilmi, kwa yale ambayo waliyapata waliyachukua katika elimu, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, fi zamanihi, katika zama zake, wa ani sahabati, na kutoka masahaba, min ba'dihi, baada ya mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, fi zamani Abi Bakar as-Siddiq, katika zama za Abu Bakar as-Siddiq. Na sio jina lake Abu Bakar as-Siddiq, hii ni kunya yake, jina lake akiitwa Abdullah, ni Abdullah na babake akiitwa Uthman, Abdullah ibn Uthman. Fi zaman Abi Bakar as-Siddiq, katika zama za Abu Bakar as-Siddiq, wa Umar ibn al-Khattab, na Umar ibn al-Khattab. Wala yaarifuna al-Khawarij, wala walikuwa hawajui nani makhawarij, wala Abdullah ibn Ibad, wala Abdullah ibn Ibad, wala ghayrahum, wala wengineo. Walam yakhudhu an Abdullah ibn Ibad mas'alatan wahida, na wao hawakuchukua kutoka kwa Abdullah ibn Ibad hata mas'ala moja katika dini. Falamma balaghatuhum hadhihi al-akhbaru, basi pale zilipowafikia hizi habari zao hawa wote hawa, fitna zote hizi habari zake zilipofika kwa Omani, wa akhbaru Abdullah ibn Ibad, na habari za Abdullah ibn Ibad, aradu ahkama jamii tilka al-ahdath al-waqi'a, wakaziweka habari zote zile zilizowafikia zilizotokezea, wakaziweka ala ma ma'ahum min al-ilmi, mbele ya yale walionayo katika elimu sabiqi lahum, uliotangulia kwao. Fawajadu alhaqa, basi wakakutia wao kwamba ni haki, almuwafiqa lima ma'ahum, yenye kukubaliana na yale ambayo wao tayari wanayo, min alhaqi, katika haki, ma qalahu Abdullah ibn Ibad, ni yale aliyosema Abdullah ibn Ibad. Fanusibu ilaihi bitaswibihim lah, basi wakanasibishwa wao na huyo Abdullah ibn Ibad kwa sababu walisema kwamba kapatia katika hukumu zake, kapatia katika uoni wake, la biakhadhi shari'ati anhu, na sio kwa kuchukua sheria kutoka kwake. Kwa maana akikujia mtu akwambia kwamba maibadhi ni madhehebu iliyo, ibadhi ni madhehebu iliyoasisiwa na Abdullah ibn Ibadhi, huyu anadanganya, hajui hakika, arejee vizuri. Sawa, Waomani waliitwa tu Ibadhi, na waliitwa katika kipindi cha Abdul Malik ibn Marwan na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi katika miaka ya 70 na 80, wakati Abdul Malik ibn Marwan anaitaka Omani, akaamua kuivamia kupitia Hajjaj ibn Yusuf na kuipiga vita, kwa maana akaitafutia tuhuma. Wakabandikwa Waomani tuhuma ya ukhawariji. Wakati huo ilikuwa tuhuma ya ukhawariji kama hivi leo na tuhuma ya ugaidi. Na dola yenye nguvu zaidi ilikuwa ni dola ya Bani Umayya, Abdul Malik ibn Marwan ndio kiongozi wake. Kwa maana hiyo Waomani wakazuliwa mengi ya uongo, utayakuta katika vitabu vya wanaojiita Ahli Sunna wal Jamaa, kama alivyonakili imamu wao Abul Hasan al-Ash'ari katika kitabu chake Maqalatul Islamiyina wa Ikhtilafi al-Musallina. Asa Allah mtukufu siku za mbele akatupa taufiki ya kuyaleta baadhi yake tukayaona. Kwa maana hiyo, huyu ndugu yetu ni mhanga Wa upotoshaji dhidi ya ahli alhaq wal istiqama alibadhiya. Anatakiwa kuja katika safu za maibadhi kuhakikisha kwanza kukutana na wanavyuoni wenyewe na kuzungumza nao vizuri na kusoma vitabu ambavyo wenyewe wanavitumia maibadhi katika kusomeshana dini baina yao. Sawa, huu ndio hakika ndugu zangu Waislamu. Wala sisi hatuna habari za kutukana masahaba, hatuna kabisa. Huyu hapa Imam Salimi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake hichi hapa Kashful Haqiqa liman Jahila Tariqa. Imam Salimi rahimahullahu ta'ala aliishi katika dola ya Imama, alikuwa kiongozi wa Omani zama zake ni al-Imam Salim ibn Rashid al-Kharusi rahimahullahu ta'ala radhi anhu. Na Imam Salim ndiye aliyempa bai'a ya uimamu, Imam Salim bin Rashid al-Kharusi. Al-Imam Nuruddin Salimi anatuandikia kwenye kitabu chake hichi Kashful Haqiqa liman Jahila Tariqa, fahadhihi biladuna la talqa, basi hii hapa nchi yetu hutapata, biha lisabbi sahabi qattu nutqa, ndani yake neno la kutukana sahaba kutamkwa hutopata. Wa hakadha biladu kulli madhhabi, na namna hivi hivi katika kila mji ambao maibadhi wapo ndani yake. Maa kulli alimin wa maa kulli ghabi, pamoja na kila mwanachuoni au mtu ambaye ni ghabi, mtu wa chini kabisa, ambaye hana elimu kabisa, mjinga anakusudiwa, mwanachuoni au mjinga. Hukutii mwibadhi yoyote akitamka neno la kutukana sahaba. Sawa, anakuambia Imam Salimi rahimahullahu ta'ala, jahiluna la ya'rifu al-khilafa, mjinga wetu sisi maibadhi hajui kabisa khilafu bainahumu, baina masahaba, khilafu zao zilizotokezea, fitna zao zilizotokezea hajui kabisa. Hata almamatu wafa, mpaka atafikia kufa, atazaliwa mpaka kufa kwake hajui kitu gani kilitokezea baina masahaba. Wa alimun biikhtilafi yamdhi, na mwanachuoni mwenye kujua khilafu zilizotokezea na yaliyojiri katika khilafu hizo, yamdhi, anapita fi sirri, katika siri, ma yalzamuhu min fardhi, kwa yale yaliyomlazimikia katika faradhi. Faradhi ilikusudiwa hapa ya alwalaya walbaraa. Ndugu yetu amekuja na masala ya alwalaya walbaraa, lakini akajenga katika masala ya usuni na wasiokuwa masuni. Wewe mpende kila msuni, hata kama ni fasiki, mlevi, nawe atakavyokuwa, maadamu ni msuni wewe mpende tu, na asiyekuwa msuni na hata wewe mcha Mungu namna gani, wewe mchukie. Ndio fikra yake alikuja nayo. Sisi ipo ndani yetu walaya walbaraa, lakini imejengwa katika misingi ya ucha Mungu na ufasiki. Kila mcha Mungu wewe mpende, kila mcha Mungu wewe mpende bila kuzingatia madhehebu yake, madamu wewe hujajua dhambi kubwa kutoka kwake ambayo kakaidika kutubia ndani yake, basi ni wajibu wako kumpenda. Na kila fasiki mchukie, jitenge naye, hata kama ni mwibadhi mwenzako, ikiwa unajua kwamba yeye yupo katika dhambi kubwa, ni fasiki na mkaidi wa kutubia ndani yake, mchukie, jitenge naye. Kwa maana sisi alwalaya albarai inajengwa katika misingi ya uchamungu na ufasiki na sio katika misingi ya kimadhehebu. Sawa? Wa khawfan min aljuhali an yaqulu, kwa kuogopea wajinga kuja wakasema ma lam yakun lahum bihi dukhulu, yale ambayo wao hawana haki nayo ya kuingia. Hum mana'u min an yaqula aljahilu man lam yakun lahu biilmin hasilu, mpaka mwisho alioeleza Imamu Salimi rahimahullahu ta'ala. Kwa maana akikujia mtu ambaye maibadhi wanatokana na masahaba, huyu anadanganya, anawadanganya Waislamu, anadanganya jamii. Na sisi tunaitakidi kwamba masahaba ni wabora baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa nakuleteni kitabu hichi hapa, Maqamu Sahaba cha al-Imam al-Mufassir al-Hujja al-Imam Ahmed bin Hamid al-Khalili hafidhahullahu ta'ala nafa'ana biilmihi, mufti mkuu wa Omani hivi sasa. Nakuleteni kitabu chake hichi hapa. Katika kitabu hichi Maqamu Sahaba ukurasa wa 9, Alqadhiyatul ula, jambo kubwa la kwanza, anasema anna jila sahabati, ya kwamba masahaba huwa afdalul ajyali, wao ndio wabora zaidi, bin nadhari ila ma kana yatamayazu bihi, Kwa kuzingatia kwamba masahaba walikuwa wakipambanuka kiujumla, min majmu'uhum wao kwa ujumla, min rusukhi imani, imani kwao ilikuwa ni imekamata vizuri zaidi, wa safai alqulubi, na nyoyo zao zilikuwa safi zaidi, wa salahi alamali, na matendo mema kwao yalikuwa zaidi, wa intishari albirri, na kuenea wema, wa qillati alfujuri, na uchache wa uovu, ma'ma akramahumullahu bihi, pamoja na yale ambayo Allah mtukufu aliwakirimu aliwaneemesha kwayo, min liqa'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kukutana na mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, watalaqi anhu, na kuchukua kutoka kwake elimu ya dini, kuchukua mafundisho kutoka kwake na kumsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakin la yasiri hadha alhukmu, lakini hukmu hii haitembei ala alafradi jami'an, ya mmoja mmoja wao wote kwa wote. Falaisa kullu fardin, sio kila mmoja katika wao, min afradihim, katika ujumla masahaba, afdala mimman ba'dahum, ni kwamba ni mbora zaidi kuliko walikuja baada yao. Walikuwa mafasiki baina yao. Nitakupeni mfano katika masahaba, kuna sahaba anaitwa Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt. Huyu ni sahaba Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt. Huyu alitumwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kuchukua zaka ya moja katika vijiji vya Waarabu. Akatoka akenda, lakini hakufika. Akarejea kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na kudai kwamba watu wa kabila lile walitaka kumuua. Kwa maana hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua hatua za kutayarisha jeshi kwa ajili ya kwenda katika wakazi wa kabila lile. Allah mtukufu akamteremshia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kauli yake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni fasiki na habari ihakikisheni. Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt kwa mujibu wa aya hii ni fasik. Watakuja kusema ni mwadilifu, mambo gani hayo? Na mwanachuoni wake huyu Adh-Dhahabi katika kitabu chake Siyar A'lami Nubala anamueleza Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt kwamba aliwasalisha watu sala alfajiri raka 4, kisha akawageukia akawaambia, hal azidukum, je ni kuongezeni nyinyi? Kutahamaki, kumbe yuko mbii amelewa. Na amemweleza Adh-Dhahabi katika kitabu chake hicho Siyar A'lami Nubala kwamba huyu alikuwa ni mshairi na alikuwa na ubeti wake akijichombezea katika kunywa ulevi, akisema la ashribanna wa in kanat muharramatan wa la ashribanna wa in raghima anfu man raghim, nitaunywa hata kama umeharamishwa na nitaunywa na achukie mwenye kuchukia. Utakuja kama alikuwa ni mwadilifu huyu. Sawa, hayo ndio matokeo yaliyotokezea. Eti kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, huu alikuja nayo ni utashi tu, na utashi huu umepingwa. Na namletea hapa, mwanachuoni mwenye kutambulika katika madhehebu ya Kisalafi, al-Imam mwenye kutambulika katika safu za masalafi, Fadhilati Sheikh al-Allama Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen. Huyu ameelezwa kwamba alikuwa na elimu zaidi kuliko ya Ibn Baz, mufti wa mamlaka ya Saudia aliyepita. Katika kitabu chake hichi hapa Sharh Mukhtasar at-Tahariri, Sharh Mukhtasar at-Tahariri, kitabu cha nani? Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen mwenyewe anasherehesha nasi ya kitabu inayosema wasahabatu udulun, na masahaba ni waadilifu. Walmuradu man lam yu'raf biqadhin, na makusudio ni yule sahaba asiyejulikanwa kwa kasoro. Akasema Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen, yani inamaanisha almuradu min qawlihi, makusudio neno lake, inna sahabata udulun, hakika masahaba ni waadilifu. Man lam yu'raf biqadhin, Yule sahaba asiyejulikanwa kwa kasoro. Fa amma man urifa biqadhin, ama sahaba aliyejulikanwa kwa kasoro, falaisa fa innahu laysa bi'adlin, haka sahaba huyo hatakuwa mwadilifu, hasba alqadhi alladhi fihi, kwa mujibu wa kasoro itakayokuwa kwake sahaba huyo. Wayadullu lidhalika, na hilo linajulishwa anna Allah ta'ala, ya kwamba Allah mtukufu qala, amesema, walladhina yarmuna almuhsanati, na wale ambao wanawalengea machafu ya uzinifu wanawake waliohifadhika, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhadaa, kisha hawakuleta mashahidi wanne, fajliduhum 80 jaldatan, hao wapigeni viboko 80, wala takbalu lahum shahadatan abada, wala msiwakubalie hao ushahidi milele. Wa ulaika humul fasiquna, na hao hasa ndio mafasiki. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika waslahu, isipokuwa wale ambao watatubia baada ya hapo na wakatengenea. An-Nur aya 4 mpaka ya 5. Akasema Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen baada ya kuleta aya hii, fadalla dhalika, basi hilo likajulisha, neno hilo likajulisha, ala anna fihimul fasaqata, ya kwamba ndani yao masahaba walikuwepo mafasiki. Utakuja hapa kudanganya umma wewe kwa utashi wako ulionao tu. Kwa hiyo rejea haya hapa nakuletea. Ndugu zangu Waislamu, kuhusiana na nani mbora baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye amesema ni Abubakar, kisha Umar, kisha nani Uthmani, kisha Ali. Taban hakuna dalili kwenye kitabu cha Allah wala katika sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni utashi wake tu. Wenyewe makhalifa walipopewa bai'a walipinga fikra hiyo. Miongoni mwao katika hawa wawili wa mwanzo Abubakar na Umar, anasimama baada ya kupewa bai'a ya ukhalifa, la ulitu alaikum walastu bi khairikum, nimepewa amana ya uongozi kwenu na mimi sio mbora zaidi kuliko nyote nyie. Asema mwenyewe maneno hayo mbele ya masahaba wenzake, mbele ya umma, na hakuna wote alompinga. Ijma. Wewe utakuja kuambia mbora kuliko wengine, mambo gani hayo? Lau kwamba Umar al-Khattab unamsikia anasema ulitu alaikum walastu bi khairikum, wewe ungalisema la anta khairun minna jami'an. Eti kwa maana hiyo mbora zaidi ni mcha Mungu zaidi nani? Elimu kwa Allah mtukufu. Inawezekana akawa na Abubakar, inawezekana akawa ni Umar, inawezekana akawa Ammar bin Yasir, inawezekana akawa Salim Maula Abi Hudhaifa, inawezekana akawa Sa'd bin Abi Waqqas, inawezekana akawa Bilal ibn Rabah. Hey, mcha Mungu zaidi ndiye mbora zaidi. Ndivyo ilivyokuwa na ndivyo Allah mtukufu alikueleza kwenye kitabu chake, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu zaidi mbele ya Allah mtukufu ni mcha Mungu zaidi. Kwa hiyo masala kufadhilisha huyu ndio mbora kuliko wengine wote kwetu hakuna. Na masahaba kwa ujumla, naam, ni wabora kuliko wengine wote baada yao, ingawa baadhi yao walikuweko waovu wachache sana. Mchele haukosi chua kama Waswahili wanavyosema. Kwa maana hiyo masala ya kufadhilisha mbora kwamba ni huyu ni huyu kuteua hakuna kwetu. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunakwenda kwa mujibu wa Qur'ani tukufu na kwa sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kupitia haya mawili ndio tunatofautiana na wengine kwa kuja na utashi wao ulionao wa kasumba zao batili kama huyo alivyokuja nazo, sawa, za kupandikiza chuki na fitna katika jamii. Hadahu Allahu, Allah mtukufu amuhidi. Ndugu zangu Waislamu, masala ya Uthman ibn Affan, takuleteni masala ya Uthman bin Affan. Masala ya Uthman bin Affan ni moja katika masala muhimu sana kuweza kuyajua, kwa sababu amekuja kuyazungumza huyu. Namletea hapa kitabu katika vitabu mashuhuri kwao cha mmoja katika maimamu wa hadithi kwao, Muhammad Nasruddin al-Albani. Kitabu kiko mbele yetu hichi hapa, Silsilatul Hadithi Sahiha wa shay'un min fiqhiha wa fawaidiha. Kitabu hichi ni mjeledi wa 5, Hapa nimekuwekeni juzuu, nimekuwekeni ukurasa 19, lakini maneno yanaanza ukurasa wa 18 alipokuwa anaelezea hadithi qatilu Ammar wa salibuhu fi nnari. Albani anaelezea hadithi qatilu Ammar wa salibuhu fi nnari, atakayemuua Ammari na kumchukulia vitu vyake huyo ni mtu wa motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno hayo. Kwa maana hiyo Albani akaipa uzito hii ya kuthibiti kutoka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaleta ushahidi wa kuthibiti hadithi hii, akaleta ushahidi huu hapa. Ushahidi huu kauchukua Al-Albani, umepita kwa sahaba anaitwa Abu Ghadia. Abu Ghadia sahaba akasema, sami'tu Ammar ibn Yasir, mimi nilimsikia Ammar ibn Yasir yaqa'u fi Uthmana, anamsema vibaya Uthmani, anamnyambua Uthmani, yashtumuhu bil Madina, anamsema vibaya kwa anayostahiki katika mji wa Madina. Hakusema yasubuhu, kasema yashtumuhu. Baina shatmu wa sabu kuna tofauti. Hata mkirejea katika lisanul arabi, ashatmu utakutia ndani yake dhammun la qadhfa fihi, ni kusema vibaya bila ya kuingiza nyongeza za kutukana ndani yake. Kwa maana yashtumuhu, anamsema vibaya kwa anayostahiki katika mji wa Madina. Qala, akasema Abu Ghadia, fatawaadtuhu bilqatli, nikamwahidi kumuua, nikamwahidi kumuua. Qultu, nikasema, la in amkanani Allahu minka la af'alanna, na iwapo Allah mtukufu atanimakinisha mimi kwa hilo nitalifanya, nitakuulia mbali wewe Ammar. Sahaba anambia sahaba mwenzake sawa. Falamma kana yawma Siffini, basi ilipokuwa siku ya Siffini, jaala Ammaru yahmilu ala nnasi, ikawa Ammari anashambulia fiatul baghiya, anawashambulia watu wa fiatul baghiya, kundi la waasi la Muawiya ambalo ndani yake alikuwemo huyu Abu Ghadia. Faqila, ikasema hadha Ammaru, yeye Abu Ghadia, huyu hapa Ammari, wewe ulisema utamua, huyu hapa Ammari. Sasa qala faraaitu furjatan baina ri'ataini wa baina saqaini, mimi nikaona kuna nafasi nzuri baina ya mbavu mbili na miguu miwili. Qala fahamaltu alayhi, akasema nikamshambulia. Fata'antuhu fi rukbatihi, nikamchoma katika goti lake. Qala, akasema fawaqa, akaanguka Ammari, faqataltuhu, nikamuua. Faqila, ikasema qatalta Ammar ibn Yasir, wewe umemuua Ammar ibn Yasir wewe. Sahaba huyo anajua kwamba Mtume kasema mwenye kumuua Ammar mja motoni na kamuua. Wa ukhbira Amr ibn al-As, na akapewa habari hiyo Amr ibn al-As. Faqala, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nilimsikia Mtume wa Allah rehma na amani ziwe kwake, yaqulu, anasema, fadhakarahu, akaitaja hadithi, qatilu Ammar wa salibuhu fi nnari, atakayemua Ammari na kumpokonya vitu vyake ni mja wa motoni. Faqila, ikasemwa li Amr ibn al-As, kuambiwa Amr ibn al-As, huwa dha anta tuqatilu, huyo hapa na wewe unampiga vita vile vile katika vita hivi, ungalimpata ungalimuua vile vile. Faqala, akasema innama qala qatiluhu wa salibuhu, hakika Mtume akasema yule atakayemuua. Sawa, kwa maana hiyo huyu hapa. Na Albani anaeleza kwamba Abul Ghadia ni sahaba, wa Abul Ghadia huwa al-Juhani, anasema Abul Ghadia huwa ni al-Juhani wa huwa sahabiyu, ni sahaba. Sawa. Sasa unakuja kupiga makelele ya nini? Kwanza huku kwanza kama wazungumzia masahaba. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tuchukue yani ikiwa kuna maibadhi wanamshambulia Uthman bin Affan, basi salafu wao ni Ammar ibn Yasir. Salafu wao, ruwaza wao ni Ammar ibn Yasir. Kwa maana ikiwa mtu anashika kumshambulia Ammar ibn Yasir, kumshambulia mwenye kumshambulia Uthmani, basi kwanza amshambulia Ammar ibn Yasir radhiallahu anhu. Hiyo hapa imethibiti, na Albani anahakikisha kwamba imethibiti, anatolea ushahidi. Ammar ibn Yasir yaqau fi Uthmana yashtumuhu bil Madina. Ndugu zangu Waislamu, Muawiya bin Abi Sufyan katika Majma'u Zawaidi wa Manba'u Fawaidi lilhafidh al-Haythami Anakilia riwaya ya Tabarani na anaipiga muhuri wa rijaluhu thiqatun kwamba Muawiya bin Abi Sufyani amesema wa inna ahla almadinati, na hakika wakazi wa Madina, muhajiruna wal ansaru wattabi'una lahum biihsanin, wale walioko Madina, qatalu Uthmana, ndio waliomuua Uthmani, fala taudu alkhilafatu fihim abada, basi ukhalifa hautarejea kwao milele. Nani? Muawiya bin Abi Sufyan walikwenda kumuua Uthman bin Affan, hawakutokea Omani. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyowaeleza, ni masaili zilikuja kwa wanavyuoni wakazihukumu kwa uadilifu kwa mujibu wa dhihiri kwao na kwa mujibu walivyowafikia, kwa sababu katika Uislamu hakuna upendeleo, hakuna kupendelewa Ali wala Uthmani wala Abubakar wala Umar wala Ammar wala yote yule. Upendeleo katika Uislamu hauna nafasi, na Allah mtukufu katuhimiza kukamatana na uadilifu na akatuhadharisha kupendelea madhalimu. Wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun naru, na msiwapendelee madhalimu utakushikeni moto. Ndilo alotuambia Allah mtukufu ni kitabu chake. Kwa maana hiyo, wewe kama mja akadhulumu, mpe haki yake ya dhuluma yake ambayo kaifanya, sio mpendelee kwa sababu yeye ni fulani. Kwetu hakuna hicho kitu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhadharisha akasema, innama ahlaka man kana qablakum annahum kanu idha saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idha saraka fihim ad-dha'ifu aqamu alayhi al-hadda wa imullahi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha, hakika kuliwaangamiza waliopita kabla yenu kwa sababu wao walikuwa akiiba mheshimiwa wanatengua hukumu, wanamwacha, ama akiiba dhaifu wanamtia adabu. Na hapa wallahi, lau Fatima binta Muhammad, binti yake mtume wetu Muhammad sallam, ataiba na kata mkono wake. Hakuna kupendelea katika Uislamu. Na ndivyo alivyoeleza Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Maneno haya hapa mbele, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika Sahihi Bukhari riwaya nambari 2641 anasema, inna unasan, hakika watu, kanu yukhadhuna bilwahyi fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakichukuliwa kwa hukumu ya wahyi moja kwa moja katika zama za mtume wa Allah, rehma na amani ziwe kwake. Wa inna alwahya qad inqata, na hakika wahyi umeshakatika. Wa innama na'khudhukum al'ana bima dhahara lana min a'malikum, lakini yalivyo hivi sasa tutakuchukueni kwa yale ambayo yatadhihiri katika matendo yenu. Faman adhhara lana khairan, basi yule ambaye atatudhihirishia ya khairi, aminnahu, huyo sisi tutamwamini, wakarabnahu, na tutamsogeza kwetu. Walaysa lana walaysa ilaina min sariratihi shay'un, na siri yake haina nafasi kwetu, ni baina yake na Allah mtukufu. Allah yuhasibu fi sariratihi, Allah mtukufu atamhesabu katika siri yake. Waman adhhara lana su'an, na yule ambaye atatudhihirishia uovu, lam na'manhu, hatutamwamini, wala nusaddiqu, wala hatutamsadikisha, hatumkaribishi kabisa. Wa in qala, hata kama atadai atasema inna sariratahu hasanatun, ya kwamba siri yake baina yake Allah ni nzuri, hiyo ni baina yake na Allah mtukufu. Sisi letu sisi ni lile ambalo litadhihirika kwetu. Bukhari. Kwa maana hiyo, wanavyuoni wa amani zilipowafikia athari za fitna zilizotokezea, wakatoa ndani yake hukumu kwa mujibu wa sheria, hawakupendelea. Sawa. Na mimi sina haya ya kuzungumza, lakini nasema ndugu zangu Waislamu, waliokwenda kumuua Uthman bin Affan ni masahaba, waliongozwa na masahaba. Na mimi hapa nakuleteeni, tazameni kitabu hichi hapa mbele, Al-Isti'abu fi Ma'rifati al-Ashabi. Hichi ni kitabu kimeandikwa na mmoja katika maimamu wakubwa wa Ahli Sunna wal Jamaa, Ibn Abdul Barr, Abu Umar Ibn Abdul Barr, Al-Isti'abu fi Ma'rifati al-Ashabi, mjeledi wa pili, ukurasa wa 840, tarjama ya nambari 1437. Anatuletea habari Ya Abdurrahman ibn Udais al-Balawi. Abdurrahman ibn Udais al-Balawi ni nani mtu huyu? Anasema Misriyun, huyu ni Misri. Shahida al-Hudaybiyah, huyu alihudhuria katika matokeo ya Hudaybiyah pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhakara Asad ibn Musa, ameeleza Asad ibn Musa an ibn Lahia, kutoka Ibn Lahia, an Yazid ibn Abi Habib, kutoka Yazid ibn Abi Habib, qala, amesema kana Abdurrahman ibn Udais al-Balawi, alikuwa Abdurrahman ibn Udais al-Balawi mimman baya tahta shajarati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni miongoni mwa masahaba waliotoa ahadi ya utiifu chini ya mti kwa Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe kwake. Walitoa bai'atu Ridwani. Hawa ndo bai'atu Ridwani ambao Allah mtukufu kawaeleza kwenye kitabu chake, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta shajara. Miongoni mwao alikuwa ni huyu hapa Abdurrahman ibn Udais al-Balawi, alitoa bai'atu Ridwani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya mti katika suluhu kabla ya suluhu ya Hudaybiyah. Qala Abu Umar, anasema Abu Umar ibn Abd al-Barr mwenyewe anaeleza sasa kwa elimu yake aliyoipata katika maarifa yake, anaeleza huwa kana al-amir, yeye ndo alikuwa kiongozi huyu, ala al-jayshi al-qadimina min Misra ila al-madinati alladhina hasaru Uthmana wa qataluhu. Yeye huyu Abdurrahman ibn Udais al-Balawi ndo alikuwa kiongozi wa jeshi lililotokea Misri likaenda Madina ambalo lilimzingira Uthman bin Affan na kumuua. Kiongozi wao alikuwa huyu Abdurrahman ibn Udais al-Balawi Ridwani radhiyallahu anhu. Na si peke yake, alikuwa na sahaba mwenzake anaitwa Amr ibn al-Hamiq al-Khuzai. Hasa wanakuja kushambulia maibadhi. Anza na hawa kwanza. Mapinduzi ya kumpindua Uthman bin Affan iliongozwa na masahaba, tena huyu hapa katika masahaba wakubwa walioshuhudia bai'at Ridwani, Abdurrahman ibn Udais al-Balawi. Na ndugu zangu Waislamu, pia ameelezwa katika al-Isaba fi tamyiz as-sahaba, sawa, Abdurrahman ibn Udais al-Balawi bimuhmalatayn musagharan Udais. Qala Ibn Sa'd, amesema Ibn Sa'd sahiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Abdurrahman ibn Udais al-Balawi ni katika masahaba wa Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe kwake. Wasamia minhu, na alisikia kwake. Washahida fatha Misr, na yeye huyu alishuhudia ufunguzi wa Misri, alihudhuria ufunguzi wa Misri, alikuwa katika jeshi lililofungua Misri. Wakana fi man sara ila Uthman, na alikuwa miongoni mwa waliokwenda kumpindua Uthmani. So alikuwa miongoni tu, alikuwa kiongozi wa waliokwenda kumpindua Uthmani, kiongozi alikuwa ni huyu. Waqala Ibn al-Barqi, nasema Ibn al-Barqi wal-Baghawi na al-Baghawi ghairuhuma, na wengineo. Kana mimman bayaa tahta shajara, alikuwa ni miongoni mwa masahaba aliotoa bai'at Ridwani chini ya mti kwa Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe kwake. Waqala Ibn Hatim an abihi, na Ibn Hatim na baba yake anasema lahu suhba, huyu alikuwa katika masahaba. Wakadha qala Ibn al-Ghani ibn Sa'id wa Abu Ali ibn Sakan ibn Hibbani. وقال ابن يونس بايع تحت الشجرة وشهد فتح مصر واختط بها وكان من الفرسان. Huyu alitoa bai'at Ridwani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya mti, na alihudhuria ufunguzi wa Misri, alikuwa miongoni mwa jeshi lilofungua Misri, na alichanganyika na watu wa Misri, na alikuwa ni katika mashujaa. Thumma kana raisa al-khayl allati sarat min Misri ila Uthman fi fitna, kisha yeye akawa ndio kiongozi wa jeshi lililotoka Misri kumwendea Uthmani katika fitna, kumpindua Uthman bin Affan. Haya hapa yako wazi ndugu zangu Waislamu. Sisi hatupendi kuyazungumza, lakini anapokuja mtu kuanza kuwalengia vidole vya tuhuma maibadhi, inatulazimu kuja kueleza. Zamani haya yalikuwa katika vitabu, wanayapata na vyuoni peke yao tu basi. Leo ni ulimwengu wa internet, kuna nafasi ya kuweza kueleza unachokitaka. Kwa maana hiyo, umefikia wakati sasa hivi Kituhumiwa tuonyeshe watu kwamba kama wanatuhumiwa sisi wenzetu kwao yapo haya hapa. Kwa kama wanaanza wao masala haya, waanze huku kwanza, waanze kuwashambulia masahaba hawa. Wao wanapokuja kushambulia watu wanampindua Uthman bin Affan, unashambulia masahaba, unatukana masahaba. Kiongozi wa Uislamu Uthman bin Affan alizingirwa siku 40. Ndugu zangu Waislamu, hii nakala ya Al-Hafidh Ibn Kathir, huyu ni tafsiri maarufu ya Qur'an, inaitwa Tafsiri al-Qur'an al-Azim, maarufu Tafsiri Ibn Kathir. Pia ana kitabu kinaitwa Al-Bidaya wa Nihaya. Katika kitabu hichi Al-Bidaya wa Nihaya, juzuu ya 11 ya kitabu hichi, juzuu ya ngapi? Ya 11, ukurasa wa 711 mpaka 712, anatuambia Ibn Kathir kuhusiana Marwan ibn al-Hakam ibn Abi al-As ibn Umayyah al-Umawi. Marwan ibn al-Hakam ibn Abi al-As ibn Umayyah al-Umawi imeelezwa kwamba alikuwa ni katika masahaba. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, umri wake huyu ulikuwa unakaribiana na umri wa Ibn Abbas. Ibn Abbas alikuwa mkubwa kidogo kiumri. Inasema kwamba huyu ni katika walimshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa katika masahaba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa umri wake miaka 8, mtoto wa miaka 8, lakini anafahamu yake, anajua kila kitu, anakisikia. Sawa, imeelezwa hivyo. Na Marwan ibn al-Hakam bin Abi al-As ni binamu wa Uthman bin Affan, binamu yake. Al-Hakam bin Abi al-As ni ndugu na baba wa Uthmani anaitwa Affani, ni Affani ibn Abi al-As ibn Umayya, wote al-Umawiyun hawa. Na Marwan ibn al-Hakam bin Abi al-As huyu ndiye alikuwa khalifa, alikuwa kiongozi akimwita Amiri al-Mu'minina. Baada ya Muawiya akaja mtoto wake Yazidi, baada ya Yazidi akaja mtoto wake anaitwa Muawiya, baada ya Muawiya huyo akaja Marwan ibn al-Hakami na mtoto wake Abdul Malik ibn Marwani. Sasa ndio kiongozi wa dola Bani Umayya iliyopata nguvu zaidi katika kipindi chake, dola Bani Umayya, na ndiye walioivamia Omani katika kipindi chake ya miaka 70 mpaka 80. Kwa hiyo huyu Marwan ibn al-Hakam bin Abil Asi anaelezewa na Al-Hafidh Ibn Kathiri katika Al-Bidaya wa Nihaya juzuu ya 11 ukurasa wa 711 712, anasema hivi: waqad kana abuhu, alikuwa baba yake huyu Marwani Al-Hakam, mzee Al-Hakam huyu, min akbari a'dai nabii sallallahu alaihi wasallam, ni mmoja katika wale vinywenywe, wale maadui wakubwa wa mtume wa Allah, rehma na amani ziwe kwake. Baba yake, ami yake Uthmani, alikuwa ndio mmoja katika wale vigogo wakubwa wa kumfanyia uadui mtume wa Allah, rehma na amani ziwe kwake. Wa innama aslama yawm al-fathi, lakini yeye huyu alislimu katika ufunguzi wa Makka, katika Tulaqa. Mfano wake ni mfano wa Abu Sufyan, mfano wake ni mfano wa Muawiya, mfano wake ni mfano wa Suhail ibn Amr. Wote walislimu katika ufunguzi wa Makka, na Ikrima ni Abi Jahl. Sawa. Kwa maana hiyo, huyu kabla kuslimu kwake alikuwa ni adui mkubwa sana wa mjumbe wa Allah, rehma na amani ziwe kwake. Huyu alikuwa ni adui mkubwa sana, alislimu katika ufunguzi wa Makka. Waqadima al-Hakamu al-Madinata, na huyu al-Hakam baada ya kuslimu kwake alikwenda Madina, mji wa mtume wa Allah, mtume wa Allah rehma na amani ziwe kwake. Thumma taradahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila Taif, kisha mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake akamfukuza mzee al-Hakam Madina. Mtume akamfukuza al-Hakam Madina, akamwambia kahamie Taif, aondoke Madina, akamtoa akamfukuza Madina. Taban tayari huyu Marwani kishazaliwa, Imam kufukuzwa, alifukuzwa, alitoka na mtoto wake Marwani, sawa. Wa mata biha, na alikufa katika Taif huyu mzee al-Hakam. Wa Marwan, na Marwani huyu ibn al-Hakam, huyu Marwan ibn al-Hakam kana Akbar al-asbabi, alikuwa ndio sababu kubwa zaidi fi hisari Uthman, ya kuzingirwa Uthmani, ya kupinduliwa Uthmani, liannahu, kwa sababu huyu Marwani huyu zawara ala lisanihi kitaban, aliandika pitisho la serikali la uongo kwa jina la Uthman ibn Affan. Alitoa pitisho la serikali kwa jina la Uthman bin Affan la uongo, sawa, ila Misri, akalipeleka Misri, biqatli ulaika alwafdi, kwa kuuliwa ile tume iliyopelekwa na Uthman bin Affan kule Misri. Mkasa ni hivi na kupeni kwa mukhtasar. Misri alikuwa mkuu wa wilaya ya Misri ni Amr ibn al-As. Uthman bin Affan akatengua ukuu wa wilaya wa Amr bin al-As na pahala pake akateua ndugu yake wa kunyonya pamoja anaitwa Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarah, akamteua awe ndio mkuu wa Misri na akatengua ukuu wa wilaya wa Amr bin al-As. Abdullah ibn Abi Sarah huyu alipofika Misri akawa anafanya makosa ya uongozi. Kwa hivyo Wamisri wakaenda Madina kumshtaki. Walipokuwa na kumshtaki Madina, Uthman bin Affan akamwandikia barua ya kumtisha, barua ya kumtisha ya indhari. Akapewa indhari na Uthman bin Affan, tahadhari, si pahala pa kuchezea hapo ulipo. Kwa maana hiyo waliporejea wale waliokwenda kumshtaki kule, mzee huyu Abdullah ibn Abi Sarah akawachukua na kuwaadhibu, na katika kuwaadhibu kwake akaua mmoja miongoni mwao. Ina maana dhulma ikawa imeongezeka. Ndipo masahaba Abdurrahman ibn Udais al-Balawi na Amr ibn al-Hamiq al-Khuzai wakatoka na Wamisri 700 wakenda zao mpaka Madina kwenda kumshitaki nani? Huyu liwali wa Uthman bin Affan katika Misri, na kwamba huyu hafai kuwa kiongozi. Kwa maana hiyo mazungumzo alizungumza Madina alimalizia kwamba atenguliwe Ibn Abi Sarah katika ukuu wa wilaya Misri na pahala pake ateuliwe mkuu wa wilaya mwingine. Nani? Alikuwa ni Muhammad ibn Abi Bakar as-Siddiq, mtoto wa khalifa wa kwanza Muhammad ibn Abi Bakar as-Siddiq. Akateuliwa kwamba huyu ndiye awe mkuu wa wilaya ya Misri. Kwa maana hiyo akatenguliwa Ibn Abi Sarah na akateuliwa Muhammad ibn Abi Bakar. Kisha ikachaguliwa tume ya masahaba ya kwenda kuhukumu yaliyotokezea baina ya mkuu wa wilaya aliyetenguliwa na waliodhulumiwa Misri, ili ipite hukumu ya uadilifu baina yao. Mambo mazuri kabisa, mashaallah. Kwa maana wakatoka hawa wakaenda zao. Siku hizo sio leo, hakuna ndege wala gari wala chochote kile, ni watu na wanyama na mikuki yao na mapanga yao ndio silaha zao. Baada ya kutoka Madina muda siku tatu, wakakutana na kipando cha Uthman bin Affan. Ngamia wa Uthman bin Affan ajulikana, watu wamjua kwamba hii ndio Mercedes Benz alikuwa akitumia khalifa, ngamia wake na kijana wake, mtumishi wake anayemtumikia katika ikulu anajulikana, yuko juu ya ngamia. Wakamsimamisha, wakamwambia, vipi bwana, mbona hivyo wewe? Akasema, mimi nimetumwa kwa mkuu wa wilaya ya Misri. Wakamwambia, huyu hapa tunaye sisi. Akasema, sio huyu ndio tumwa, ni huyu aliyoko huko Misri bado, nifike kabla kufika huyu. Wakamshika, wakamsachi, wakapata barua, wakapata toleo la serikali kwa jina la Uthman bin Affan kwamba wale wakifika wauliwe, sawa, na miongoni mwao wafungwe, na kwamba abakie katika mamlaka yake ya ukuu wa wilaya ya Misri mpaka ile amri nyingine. Ndipo walipofadhaika, wakaona do haya makubwa sasa.
Wauliwe masahaba wa Mtume, auliwe aliyeteuliwa, yani Uthman bin Affan anapeleka watu kwenda kuuliwa Misri. Ndio haya yanaelezwa hapa, yanaelezwa na Al-Hafidh Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya, yanaelezwa haya sasa. Ndipo waliporejea sasa, lakini waliporejea mara ya pili sasa walikuwa ni wakali zaidi. Habari nzito, Ali bin Abi Talib mwenyewe ndio aliingia kwa Uthman bin Affan akiongozana na masahaba Badriyuna, wale walioshuhudia vita vya Badr, kina Ammar bin Yasir. Akaambia Uthman bin Affan, huyu ngamia ni ngamia wako? Akasema ni ngamia wangu. Na huyu kijana ni kijana wangu? Akasema ni kijana wangu. Akaambiwa na huyu muhuri, je, katika hii karatasi muhuri wako? Akasema ni muhuri wangu. Yakasomwa, akauliza na haya je ni ya kwako? Akasema hapana, sio ya kwangu. Na akaapa sema ni sihusiki nayo. Wakamwambia, vipi atoke kijana wako juu ya kipando chako na barua ya pitisho la serikali imepigwa muhuri wako na hujui yaliyomo ndani yake? Jamaa wakachukua barua na kuihakikisha, kaona kwamba hati zilizoandikwa ni hati za Marwan ibn al-Hakam ambaye yuko ikulu pamoja na Uthman bin Affan, alikuwa ni mwandishi wake na mshauri wake. Wakamwambia tunamtaka Marwan tuhakikishe naye hii habari, akakataa kumtoa. Ndio yakatokezea aliyotokezea sasa. Akazingirwa Uthmani kwamba hafai kuwa kiongozi tena, hawezi kuchukua amana tena ya uongozi siku 40. Ndio mwisho akauliwa. Ndio anaeleza hapa, wa Marwani, na Marwani huyu kana alikuwa akbar al-asbabi, ndio sababu kubwa zaidi fi hisari Uthmana, ya kuzingirwa Uthmani, li'annahu zawwara ala lisanihi kitaban ila Misri biqatli ulaika alwafdi, kwa sababu yeye huyu ndiye aloandika pitisho la uongo kwa jina la Uthmani bin Affan akalipeleka Misri la kuamrisha kuuliwa ile tume ya Uthman bin Affan. Walamma kana mutawalliyan ala almadinati li Muawiyata, na huyu Marwan alipokuwa mkuu wa wilaya ya Madina wa Muawiya wakati kipindi cha Muawiya bin Abi Sufyan, kana yasubu Aliyan, alikuwa huyu Marwani kazi yake ni kumtukana Ali ibn Abi Talib kila jumaatin, katika kila Ijumaa, ala al-mimbar, hiyo mimbar, sala ya Ijumaa, hutuba ya Ijumaa, huyu anahutubia mkuu wa wilaya ya Madina kutoka Muawiya bin Abi Sufyan, basi lazima amtukane Ali bin Abi Talib. Waqala lahu al-Hasan ibn Ali, basi akaambiwa na Hasan ibn Ali mtoto Ali bin Abi Talib, laqad la'ana Allahu abaka al-Hakama wa anta fi sulbihi ala lisani nabiyihi, hakika Allah mtukufu amemlani baba yako wewe mzee al-Hakam, na wewe umo katika mgongo wake, katika ulimi wa nabii wake sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema la'ana Allahu al-Hakama wama walad, Allah mtukufu amlani al-Hakam na atakachokizaa, wallahu aalam, na Allah mtukufu anajua zaidi. Unakuja unaanza kushambulia maibadhi, rejea kwanza kwenye vitabu vyako, safisha haya, anza na hawa kwanza. Kama watafuta wewe wale wakimtukana Ali bin Abi Talib, huyu hapa nakupa mimi Marwan ibn al-Hakam ibn Abi al-As, na ni mkuu wa wilaya aliyeteuliwa na Muawiya bin Abi Sufyani, na akilifanya hili kila Ijumaa. Kwa maana hiyo Muawiya akiliridhia, na inawezekana ikawa ni ishara kutoka Muawiya mwenyewe. Masahaba wapo, na haya yameelezwa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Na kuleteni hapa aliyozungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, kitabu chake hichi hapa, Minhaju Sunnati Nabawiyya. Hichi ni kitabu cha Ibn Taymiyyah al-Harrani, Sheikhul Islam wa Masalafi. Hii juzuu ya 7 ukurasa wa 137 anasema Ibn Taymiyyah al-Harrani, arrabi'u, jambo la nne, anna Allaha, hakika Allah mtukufu, kad akhbara, Ameeleza annahu sayaj'alu lilladhina amanu wa amilu salihati wudda, ya kwamba yeye atajalia walioamini na kufanya mema kupata mapenzi. Wa hadha wa'dun minhu sadiqun, na hii ni ahadi kutoka kwake ya kweli. Wa ma'lumun, na inajulikana vizuri sana, anna Allah qad ja'ala lis-sahabati mawaddatan fi qalbi kulli muslimin, ya kwamba Allah mtukufu amejaalia masahaba kupata mapenzi katika moyo wa kila Muislamu. La siyama al-khulafa radiyallahu anhum, hasa hasa katika hao masahaba wale makhalifa Allah mtukufu waridhie. La siyama Abu Bakar wa Umar, hasa hasa katika hao makhalifa Abu Bakar na Umar. Fa inna ammata as-sahabati wat-tabi'ina, kwani hakika masahaba wote na matabiina kanu walikuwa yawadunahuma, wanawapenda hao wawili. Wakanu khaira alquruni, walikuwa karne bora yao. Walam yakun kadhalika Aliyun, lakini Ali hakuwa hivyo. Hakuwa hivyo vipi? Yani ima hakuwa miongoni mwa wale waamini na kutenda mema, au Allah mtukufu alikwenda kinyume na ahadi yake. Tamu lao ndio chungu lao. Walam yakun kadhalika Ali, na Ali hakuwa hivyo. Fa inna kathiran min as-sahabati wat-tabi'ina, kwani hakika wengi katika masahaba na matabiina, kanu walikuwa yubghidhunahu, wanamchukia, wayasubunahu, na wanamtukana, wayuqatilunahu, na wanampiga vita kwa silaha hasa ya kutaka kumuua. Ngalianza huku kwanza, hii hapa hasa. Vile vile tukija kwa maneno haya ya Ibn Taymiyyah al-Harrani, ikiwa masahaba wengi na matabiina hali yao ilikuwa ni hii kwa upande wa Ali bin Abi Talib, walikuwa wakimchukia na kumtukana na kumpiga vita vya silaha. Basi ikiwa wapo katika maibadhi wanamchukia Ali bin Abi Talib, basi hawa hapa salafu wao masahaba wengi na matabiina, eti manhaji salafu salih. Walam yakun kadhalika Ali, na Ali hakuwa hivyo. Sikiliza tena, fa inna kathiran, hakika wengi, min as-sahabati wat-tabi'ina, katika masahaba na matabiina, kanu walikuwa yubghidhunahu, wanamchukia Ali bin Abi Talib, wayasubunahu, na wanamtukana Ali bin Abi Talib, wayuqatilunahu, na wanampiga vita vya silaha. Haya hapa ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo basi anatujia mtu anatuelezea masala ya Ali bin Abi Talib, tunamrejesha hapa na yeye anatuambia khalifa wanne, namletea hapa na hii hapa nakala ya tarbii ya kuzingatia khalifa wanne, wakati gani ilitokezea makhalifa wanne. Sisi kwa sisi kuna khilafu, makhalifa wote wanne wanakubalika. Ndio kuna makosa yalifanyika, makosa yalifanyika, na tutakatoa makosa yalifanyika. Hakuna kupendelea katika hukumu, sawa. Katika Tabaqatul Hanabila cha mmoja katika maimamu wao wakubwa Al-Qadhi Abu Ya'la Al-Farra Al-Baghdadi Al-Hanbali, mwanachuoni wao karne ya 5 ya 6, katika juzuu ya pili ya kitabu hicho Tabaqatul Hanabila akimwelezea Warizatu ibn Muhammad Al-Himsi, Warizatu ibn Muhammad Al-Himsi. Huyu Wariza ibn Muhammad al-Himsi qala, alisema dakhaltu ala Abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal, nilikwenda mimi kwa Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal akiitwa Abu Abdillah, hina adhhara at-tarbi'a bi Ali, wakati alipodhihirisha kwamba khalifa wanne ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, Allah mtukufu amridhie. Faqultu lahu, nikamwambia Wariza ibn Muhammad al-Himsi anamwambia nani? Ahmad bin Hanbal, ya Aba Abdillahi, e baba yake Abdillahi Ahmad bin Hanbal, inna hadha la ta'anun ala Talha wa Zubair, hakika kufanya hivi kufanya wewe ni kumtia dosari Talha na Zubair. Vipi? Talha na Zubair walitoa bai'a kwa Ali bin Abi Talib ya kumkubali kwamba ni khalifa.
Baada ya kutoa bai'a ya utiifu kwa Ali bin Abi Talib, wakavunja bai'a yao na wakatayarisha jeshi la kumpiga vita Ali bin Abi Talib. Kwa maana hiyo wao Talha na Zubair hawakumzingatia Ali bin Abi Talib kama ni amiri almu'minina. Kwa maana hiyo wewe ukisema kwamba Ali bin Abi Talib ni amiri almu'minina, itakuwa unawatia makosani Talha na Zubair, unawatia madosari Talha na Zubair. Ndugu zangu Waislamu, wote hawa ni wabashiri wa pepo kwa mujibu wa itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. 10 hao. Sisi hatuna itikadi ya kumi bora wabashiri wa pepo, hakuna kwetu sisi. Sisi tunaitakidi kwamba kila sahaba kwa wema aliyekufa na wema wake, uchamungu wake ni peponi, na aliyetengua ahadi yake pamoja na Allah mtukufu akaingia katika maasi ya kumwasi Allah mtukufu na akafa hali ya kuwa ni mkaidi wa kutubia, basi huyo ni motoni. Hakuna mambo ya kumi bora sisi kwetu si hakuna. Sawa. Akasema faqala, akasema bi'sa ma qulta. Ahmad bin Hanbal amwambia nani? Amwambia Wariza tu ibn Muhammad al-Himsi, ubaya ulioje uliosema wewe Wariza wewe. Wama nahnu harbu alqaum wa dhikraha, tuna nini sisi hata tuingie katika masuala vita vya watu masahaba hao na kuvitaja? Hakuna haja kuvitaja vita vyao kabisa. Ahmad bin Hanbal huyo. Faqultu, nikasema aslahaka Allahu, Allah mtukufu akutengeneze vizuri wewe imamu wetu Ahmad bin Hanbali. Innama dhakarnaha hina rabba'ta bi aliyin, sisi tumevitaja hivi kwa sababu wewe umeongeza khalifa wanne Ali bin Abi Talib, wa aujabta lahu alkhilafa, na ukalazimisha kwamba wewe ni khalifa na yeye, wama yajibu lilaimati qablahu, na yale ambayo lazimika kwa maimamu kabla yake. Faqala li, akanambia wama yamnauni min dhalika, kitu gani kitanizuia mimi kufanya hicho? Qala, akasema qultu, nikasema hadithu Ibn Umar, hadithi Ibn Umar, hadithi Ibn Umar. Faqala li, akanambia Umaru khairu min ibnihi, Umar ibn Khattabi ni mbora zaidi kuliko mtoto wake Abdullahi. Kad radhiya Ali lilkhilafati, na yeye alimridhia Ali kukamata cheo cha ukhalifa ala almuslimina, kwa Waislamu. Wa adkhalahu fi shura, na akamwingiza katika kamati ya shura ya masahaba sita, kwamba khalifa atoke miongoni mwao masahaba sita: Ali ibn Abi Talib, Uthman ibn Affan, Talha bin Ubaidillah, Zubair ibn Awwam, Abdurrahman ibn Auf na Sa'd ibn Abi Waqqas. Sawa? Kwa maana katika masahaba sita hawa akachaguliwa mmoja. Na kabla hapo Omar alisema lau kwamba Salim Maula Abi Hudhaifa yuko hai, basi angalihusia yeye ndiye khalifa baada yake, asingalichagua hawa. Ina maana kwa kuzingatia sifa za uongozi, Omar bin Khattab alizingatia kwamba Salim Maula Abi Hudhaifa alikuwa na sifa za uongozi zaidi ya kushika mamlaka ya ukhalifa baada ya Omar kuliko mwingine yote katika masahaba, si Ali wala Uthmani wala Abdurrahman bin Auf wala yote yule. Na Salim Maula Abi Hudhaifa huyu ni mwache wa huru wa Abu Hudhaifa, ni Salim Maula Abi Hudhaifa ni mwache wa huru, alikuwa ni mtumwa kabla, na asili yake ni Fursi wa Irani. Sawa? Salim Maula Abi Hudhaifa lakini akashakufa, kwa akachagua hawa sita kwamba khalifa atoke miongoni mwao. Na haya yote tumeeleza kwa sababu ya kusema khalifa ndio anakuwa bora zaidi. Hakuna hicho kitu. Sawa? Wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na Ali ibn Abi Talib Allah mtukufu amridhie, kad samma nafsahu amira almu'minina, yeye mwenyewe ameita nafsi yake kwamba ni amiri almu'minina. Fa aqulu ana lasta lilmu'minina bi amiri, mimi ndio niseme kwamba wewe Ali si amiri kwa waumini. Fansaraftu anhu, nikaachana naye, akaona hasemezeki tena Ahmad bin Hanbal. Kwa masala ya kwamba Ali bin Abi Talib je ni khalifa wa nne, kwao kuna khilafu hii hapa naoletea. Kwetu sisi hakuna khilafu. Khalifa wa nne ni Ali bin Abi Talib, khalifa wa tatu ni Uthman bin Affan. Kuna makosa alifanya kama yapo, ndio yapo, ameyafanya, tunayakubali kwamba ameyafanya na hukumu yake itazingatiwa. Ndugu zangu Waislamu, Sina haja ya kuzungumza mengi, haya machache yanatosheleza katika maudhui hii. Tunamwomba Allah mtukufu atupe taufiki katika mema na atuondoshe katika maovu na aturejeshe katika njia anayoridhia. Hadha billahi tawfiq. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, haki kwa dalili. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Hadha wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.